Ndugu zangu, bwana, kwenye maisha laana sio lazima akupe mzazi wako.
Naam baba. Naam. Ndio.
Musa, unanisikia?
Nakusikia.
Nakusikiliza kwa makini sana.
Laana sio lazima akupe mzazi wako.
Sasa lazima akupe mzazi. Ni kweli?
Mtu hata mimi Jeradi naweza nikawa na kinyongo na wewe tu ukawa ufanikiwi kwenye maisha yako.
Ikawa laana.
Mm.
Mm.
Na watu wengi hususani wanawake wanakutana na vinyongo kwa watu.
Visorokinyo, visorokinyo.
Vinakuja.
Visorokinyo.
Mm.
Mi bwana, wakati natafuta tafuta maisha,
Shapata lakini.
bado wakati natafuta tafuta sasa ndio nimeanza kupambana.
Sasa. Sasa.
Kuanza kupambana, nilikutana na wakati mgumu kidogo, nilikuwa hata sehemu ya kulala sina, hivyo hivyo tunapambana.
Mm.
Lakini mbali na yote hayo, kiukweli kuachaga mapenzi ni ngumu. Yaani
Mapenzi.
Mm.
hata upitie hali ngumu kiasi gani.
Hata maskini kaumbiwa mapenzi bwana.
Huwezi kuacha mapenzi. Eh, sana.
Yaani
Zawadi ya Mungu ile.
Eh,
kwa nilikuwa na mpenzi wangu, lakini huku napitia hali ngumu.
magumu.
Ndio.
Na unaweza ukawa kwenye hali ngumu hiyo, lakini mpenzi wako yule asikuthamini.
Eh,
Yaani yeye akawa anatafuta mtu wake ambaye anampa hela na wewe atakuwa na wewe.
Hiyo ipo, hiyo ipo
ipo
Sijui
hiyo.
nyingi sana.
umeelewa?
Wala hatuna ubishi na hilo.
Eh.
Sasa
Musa atakulia hii.
sasa niliendelea kwenye yale maisha bwana.
Napitia hayo. Ehe.
Mimi kiukweli nilikuwa kwanza mtu ambaye napigwa sana, muda mwingine njaa kula.
Ah, nafikiri unapigwa na mpenzi wako.
Alafu yani njaa inaniuma, kuna muda sina hela ya kula. Alafu njaa ilivyo kama una hela yenyewe ndio inazidi.
True story.
Yaani inajua kabisa huyu mbwa hana hela nitamkomesha.
Natamani kila kitu.
Ukiwa na hela inakuacha, si inajua nikimsumbua atakula.
Eh.
Kwa hiyo ukiwa una hela ndio inakunyanyasa, yani inakupiga. Afu hata ukiwa na hela unajua yenyewe tu inakuwa inaangalia, yani kwamba inaamua kwamba njaa hii inasema hii nataka kwenda kula chips mayai.
Eh,
Ehe, ehe.
Inaamua hii njaa hii ya kuku na
kweli.
Mhm.
urojo kidogo,
Eh,
Kweli kabisa. Na
inaamua njaa.
ndio.
kweli hiyo najua hiyo.
Unaelewa?
Sahihi.
Hiyo bado uko sahihi kabisa.
Sijui umeelewa?
Mpaka sasa hivi uko sahihi.
Eh.
Sasa kuna kipindi mimi nimeishi sana maisha ya nje, kulala kwa marafiki nini, nikapata pesa kidogo.
Mm. Ndio.
Mm.
Nikasema hii pesa acha niende nikapange.
Mhm.
Mm.
Nikapata chumba. Sasa wakati naenda kulipia, mpenzi wangu ananipigia simu.
Mhm.
Mhm.
Anambia ni leo nyumbani watu sijui wana furaha kweli.
Mm.
Yaani naona kama ndio time ya kuonana na wewe.
Mhm.
Kwa hiyo mimi ukinitumia nauli, nitumie nauli, alafu nitumie sijui na yani yeye alikuwa mkoani.
Mhm. Mm.
Mm.
Nitumie nauli, nitumie na hela hapa kidogo, yani nataka kama niwazuge niwanunulie hata pombe ili kidogo. Nikasema haina shida, na kama 150,000 60 vya kulipa kodi miezi mitatu.
Mm.
Nikasema kodi sio swala, nitalipa.
Eh, pesa zinatafutwa tu.
Nikajitutumua mtoto wa kiume nikatuma kama 50 hivi ili la nauli wanunulie pale pombe, aje huku tu enjoy.
Ehe.
Mhm.
Ndio.
Tutalipa, tutatafuta hata kaloji ketu ka 15,000 hivi.
Eh. Hivi.
Yeah.
Au ya hivi unapata kwa hivi.
Ehe.
Sasa fresh kwa unakuja lini? Mimi kesho tu. Hiyo ilikuwa jioni jioni. Nimeahirisha, kumbuka kwenda kulipia kodi.
Ehe.
Mm.
Nimetuma nauli.
Eh.
Ehe.
Mhm.
Na box nyingine mfukoni. Unamsubiri mtoto aje.
Mtoto aje.
Una box moja ya kutanua. Hatari sana.
Hatari, nikasema sasa nimelala nimeamka asubuhi nikataka nimpigie.
Ah, uko vizuri.
Sababu ndo aliniambia ataanza safari asubuhi.
Mhm.
Mhm.
Nikasema
Ngoja nimwache.
Enda na moto.
kama ni bwana ataniona nina haraka. Lakini kichwani napiga mahesabu, huyu Chalinze
Eh,
Hizo zipo sana.
hizo yaani unazipigia kiwa
hiyo lazima tu.
Hizo zipo.
kawaida. Nikakaa nikasema huyu atakuwa Kibaha sasa, acha nipige, asije akaona simjali.
Hapo eh,
Ehe.
Kanyanyua simu, krrr, krrr.
kitu kinaita.
Napokea. Anaongea kama yani kama anaumwa, kajua hii
Ehe.
Ni ajali kubwa.
tayari bwawa lishaingia ruba.
Ehe.
Mm. Ukajua hapa tena.
Kasemaje?
Nikasema bwawa lishaingia ruba hapa, maana anavyoongea halo.
Ehe. Eh.
Vipi?
Ukaambia upole na safari.
Naambia kwema. Kwema. Umefikia wapi?
Ukajua amelala kwenye gari.
Namuuliza kwanza mimi ile sauti tu
Eh.
Eh.
tayari mimi ishanijulisha.
Mhm.
Mm. Kwamba leo
Sauti imesense, yani
Hii sio sawa.
nime
kwenye mwili wangu imesense.
Hii sio sawa.
Hakuna mvumo wowote wa safari mle
ukajua
Naambia
ndani.
nimevaa wigi.
umefikia wapi? Yaani inabidi niulize nipate uhakika.
Eh,
Umefikia wapi? Yaani nimeamka.
Hapa hakuna mvumo wote.
Hakuna mvumo.
Akamwambia
Background mbovu.
ananijibu sasa.
eh, umefikia wapi?
Nimeamka yani kiukweli sijisikii vizuri.
Ehe.
Tumbo linauma.
Umeamka?
Kimoyomoyo unasema sasa kwa nini usingerudisha hiyo hela? Hiyo kimoyomoyo.
Eh.
Mpaka unaona,
Tumbo linauma tena.
Kumbe nimepitia mengi sana.
tumbo linauma. Ah, basi basi pole.
Eh?
Unamwambia tu pole. Sasa utafanya nini kisha hela? Na kipindi hicho hamna namna ya kusema labda urudishe. Basi Pole.
Utakuja mama yako.
Kwa hiyo utakuja nitapendelea.
Kwa hiyo Sasa mimi nikijisikia vizuri nitakuja.
Lini? Chumba huna, hela imeondoka, mwanamke hayupo.
Sasa mimi nimezungumzia vinyongo kwa sababu imagine hela nilikuwa naenda kupanga chumba sina, hela umechukua wewe, hapo unajisahau kwamba mimi yatima, sio wazazi wangu kwa walipo, unajua wana kinyongo gani na wewe.
Mwanamke Eti mimi yatima.
Usipofanikiwa utasemaje wewe dada?
Wanaweza kupitia vitu vingi sana.